Bana, kama umesikiliza vizuri, nyimbo ya kwanza ilikuwa ni nyimbo ya Diamond Platnumz pamoja na Jux. Producer katika nyimbo hii basi alikuwa ni s2kizzy kama kawaida. S2kizzy amekuwa na umahiri sana wa kukopi biti za aina mbalimbali kutoka kwa mataifa yanayokwenda sambamba na mziki unavyotaka, especially katika taifa la wa Nigeria. Wa Nigeria wengi wamekuwa wakitengeneza biti kali. Sasa kwa hivi sasa s2kizzy yamemkuta haya. S2kizzy ametengeneza ngoma ambayo basi imewafanya mashabiki wengi kugundua lile biti lilokuwa linatumika kule ndani basi ni biti kutoka katika nyimbo ya Spyro ambaye ni Mnigeria. Spyro ameshafanya ngoma na Diamond Platnumz. Katika moja kati ya historia moja ambayo imewahi kufanyika na Spyro basi ni kufanya kolabo na wasanii wakubwa na malegend wakubwa kwa kutoka nchi mbalimbali. Kutoka Nigeria alifanya remix katika nyimbo hiyo pamoja na Tiwa Savage, lakini kwa hivi sasa amefanya tena ngoma na Teni kutoka Teni Entertainment, lakini pia Diamond Platnumz kutoka Wasafi Classic. Lakini katika kitu ambacho kimewashangaza mashabiki wengi basi ni kile kilichofanyika na producer katika nyimbo hii. Ibana, kama umegundua kitu hilo, je, wewe unasupport nini au unashauri nini katika swala hili zima la kukopi biti ya aina ya mapiano katika mziki huu? Ibana, sitakuwa na la ziada. Bye bye for now.